Haya, welcome kwa Dunia Ina Mambo TV, the world as issue. Nataka kuongea juu ya kitu hapa. Majeshi, tuko na majeshi kama ngapi hapa? Tano. Tuko na jeshi ya Burkina Faso, Mali, Niger, tuko na Gabon, tuko na hii nchi ingine ni gani? Gani hii nchi nasahau jina yake. Kuna moja hapo nimesahau jina yake. Hawa nchi wote wamekoloniziwa na France. Hata hizi kofia ya jeshi bila wanavaa ni kama similar, inafanana tu bila wamevaa kofia zao. So hawa wanatuambia wamefanya kuu kwa nchi yao, yaani wamepindua serikali. Kama jeshi imepindua serikali, jeshi wanafanyanga nini? Kwa sababu hiyo nchi haikukuwa na koloniziwa na serikali. Hiyo nchi ilikuwa na koloniziwa na hiyo nchi haikuwa na koloniziwa na jeshi. Hiyo nchi haikukuwa naruliwa na jeshi, poleni. Hiyo nchi ilikuwa naruliwa na president ambao umechaguliwa na wananchi. Haikukuwa naruliwa na jeshi kama Uganda, kama Zimbabwe, kama Sudan, kama Libya. Hizo ndio nchi ambayo inaruliwa na jeshi. Burkina Faso ilikuwa inaruliwa na president ambao umechaguliwa na wananchi. Mali ilikuwa inaruliwa na president ambao umechaguliwa na wananchi. Gabon alikuwa anaruliwa na president ambao umechaguliwa na wananchi. Niger ilikuwa inaruliwa na president ambao umechaguliwa na wananchi. Na hiyo nchi nyingine hapo nimesahau jina pia alikuwa anaruliwa na president ambao umechaguliwa na wananchi. Wameenda wakapiga kura wakavote. Sawa. Hawa majeshi wameona president yao au kiongozi yao ifanye kazi mzuri. Anaona ni usaliti, anaona ni corruption, wanaona ni mtu wa kuharibu mali ya wananchi. Wakamfanyia kuu, wakamtoa president. Jeshi ukifanya kuu ukatoa president. Mbona ulitoa president? Ulitoa president kwa sababu ni kiongozi mbaya. Kwa nini hujashikilia kwa muda alafu uitishe election, watu arudi wachague president kwa njia inafaa? So nyinyi unataka kuongoza kijeshi nchi ambayo kwa inaongozwa kijeshi. Kwa nini nataka kuongea juu ya majeshi? Kuna kitu inaitwanga mind game. Mind game unaweza chezewa na rafiki yako, adui yako. Hapa France inacheza mind game na majeshi. O France na majeshi wako pamoja wanachezea wananchi wa hizi nchi mind game. France na majeshi wako pamoja wanachezea Afrika mind game. Waone viongozi wa Afrika ni mbaya, so jeshi ndio wanaongoza. Hapana, France ako ndani kwa watu. Kwa sababu gani? Hawa majeshi wametrainiwa na France, hawa majeshi wanalipwa na France, hawa majeshi wameoa ma France, hawa majeshi watoto wao wanasoma France, hawa majeshi watoto wao wanasoma France. Sasa France anachezea Afrika mind game. France anachezea au manchi yao watu wao game. Si mambo wamependuliwa serikali, hapana. Kama example, wacha nikupee hii Gabon. So president umetolewa juzi, Ali Bongo alishinda kura siku 3. Ameshashinda kura, akatangazwa yeye ndio ameshinda kura. Kuna news zilikuja kuangalia system au kuangalia social election, inasemekana opposition ilikuwa inamshinda na kura nyingi. Wacha hizo, inaweza kuwa propaganda basi. Hii ya juzi ilifanyika hii Ali Bongo ametolewa na kazini yake. Huyu president sasa imechukua, huyu jeshi sasa amechukua ni kazini yake. Kazini yake ndio amechukua. Alafu kama huyu jamaa alikuwa anaongoza vibaya au president alikuwa amechoka anataka kuleta watu, kwa nini hakuita election kama ya Zimbabwe? Zimbabwe jeshi walichukua wakaita election, watu wakaenda election wakawacha. Kwa nini hawa majeshi ndio wanachukua? France wako na hao majeshi wanachezea tu wananchi mind game. Kama Ali Bongo pia amechezea wananchi yake mind game, amepanga na kazini yake amtoe. Sasa hii alikuwa amewekwa home arrest, ameshareleasiwa, amewachwa huru, anaweza tembea na pesa yake aende mahali popote anataka. So hii ni mind game wanacheza hapa. Kwa nini hizi nchi ambao jeshi wamechukua, nchi jeshi amechukua, system ni tofauti. Kwa nini hawa ambassador wote wa France bado wako kwa hizo nchi?
Ambasada zote wazungu bado uko kwa hiyo nchi, wananchi wa France bado iko kwa hiyo nchi. Kwa nini watoroki? Na ni jeshi wamechukua na wananchi hawataki. Huo uone ni mind game wanachezea Western Africa. Western Africa, wake up. France is playing mind game with your army. Your army is under France, using propaganda to rule you under France leadership. Wake up, my brothers and my sister in Western Africa. Wake up. Africa wanawachezea nini? France anawachezea, wanawachezea mbaya sana. Hawa jeshi wako chini ya France, wanachukua hawa jeshi wote wako chini ya France, wanawachezea tu wananchi yao mind game na France ili hao baki kwa power ndio waibe hizo vitu. Kwa nini wananchi wa France watoki kwa hiyo nchi? Kwa nini ambassador wa France watoke kwa hizo nchi? Kwa sababu unajua hizi kuu si kuu ya vita, hizi kuu ni ya propaganda. Na kwa nini kama umechukua kuu, so wanafaa washikilie kama mwezi kadhaa au kama mwaka kadhaa, kama mwaka 2 waende election. Kwa nini hao wachukua hivi wanaswear saa hiyo hao ndio viongozi, hao ndio president, hao ndio kuongoza? Jiulize hiyo swali. Ya pili nauliza, haya majeshi unaona wengine wameoa mzungu kama huyu jeshi ya Mali, bibi yake ni Mfrance, ameoa Mfrance. Hawa jeshi unaona watoto wao wanasoma France. Hawa jeshi unaona watoto wao bibi zao wanaishi France. Wanawadanganya tu hapa, hatutaki France, France nafanya hivi na hakuna chochote.